Mtazamaji unayetufuatilia katika wakati huu na muda huu, naomba nikukaribishe kutazama kipindi ambacho kiko mbele yako, kiko hewani kwa muda huu, kinatoka kwenye channel yetu pendwa ya Rehoboth, REHOBOTH CHANEL, au tunasema ujumbe wa uzima kwa kila mtu. Channel hii inapatikana YouTube. Ukiingia YouTube uta search pale, utaandika REHOBOTH CHANEL, halafu utaiona, japo zinaweza zikaja nyingi sana pale, Rehoboth nyingi, na uizungumzia ya kwetu ina nembo ama logo ya Biblia ikiwa imefunguliwa wazi kwa wazi, halafu imezungushiwa na miale ya jua. Hiyo ndio Rehoboth inayoizungumzia. Katika jioni ya leo, mimi majina yangu ninaitwa Edson Emmanuel Masesa, ndio hosti wa kipindi hiki katika siku ya leo. Tumebahatika kutembelewa na mtu muhimu sana katika mkoa wetu wa Geita. Huyu ni mwenyekiti wa chama kikubwa sana kinachohusika na mambo ya uimbaji, kinaitwa Chama cha Waimbaji wa Mziki wa Injili mkoa wa Geita, au kwa kifupi Chawamige. Niko naye ndani ya nyumba, ndani ya mjengo, ndio mgeni wetu katika siku ya leo. Kwa majina yake atajitambulisha yeye mwenyewe, ninaogopa kuyakosea kwa sababu huyu ni mtu mkubwa sana, na kukosea jina la mtu mkubwa of course sio vizuri. Kwa hiyo naomba atajitambulisha, atakwambia anaitwa nani, lakini nimeshakuibia siri kwamba yeye ni mwenyekiti wa chama cha waimbaji wa mziki wa Injili mkoa wa Geita, kwa kifupi Chawamige. Karibu sana mwenyekiti.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Leo tutakwenda kudadavua mada moja au kuzungumza, kujadili kuhusu mada moja inayosema nini faida ya uimbaji? Nini faida ya uimbaji? Maana watu wengi wanapenda kuimba. Anatembea, anaenda kuchota maji, anaimba. Mwingine yuko shambani analima, utamuona anaimba. Mwingine anapika, mama anaimba. Mwendesha daladala unakuta anaendesha pengine anaimba. Drive unaweza kukuta anaendesha na drive lakini anaimba. Je, nini faida sasa? Faida ya uimbaji. Hiyo ndiyo mada yetu ya leo. Japo sasa imegawanyika katika vipengele, tutaangalia faida ya uimbaji kimwili. Ninapoimba napata faida gani kimwili? Na mbili, tutaangalia ninapoimba napata faida gani kiroho. Lakini baada ya hapo tutaangalia kama kuna utofauti kwamba je, kuna tofauti gani kati ya mtu anayeimba na mtu ambaye haimbi? Kuna utofauti wowote? Mwenyekiti yupo atatuambia, lakini mwisho atatupa maoni yake kwamba nini wito wake. Atatupa wito kwa waimbaji na watu wasio waimbaji. Kwa hiyo hii ndio mada yetu ya leo, tunaenda kuangalia nini faida ya uimbaji kimwili na kiroho. Karibu kutazama. Mwenyekiti, naomba tuanze na kwa kujitambulisha majina yako na utuambie kwa kifupi kuhusu Chawamige kabla tujaingia kwenye mada yetu.
Ndio.
Karibu sana.
Asante sana. Asante sana mheshimiwa kiongozi. Majina yangu naitwa Sadiki J Gwasa. Sadiki J Gwasa, mwenyekiti wa chama cha waimbaji wa muziki wa Injili mkoa wa Geita. Kwa kifupi Chawamige.
Kumbe sikukosea, niko sawa.
Ya, uko sawa.
Safi sana.
Uko sawa. Na chama hiki ni chama ambacho kimesajiliwa chini ya Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, na kimesajiliwa kwa sheria namba 23 ya mwaka 1984
BASATA. Aha.
na chini ya Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo,
Ambayo sasa inaendeshwa na mheshimiwa nani vile?
Na Mheshimiwa Kabudi.
Kabudi.
Profesa Kabudi.
Lazima uanze na neno profesa.
Profesa Kabudi ndio bosi wetu.
Ndio. Safi sana.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu chama kimesajiliwa kwa lengo la kuwaunganisha waimbaji wote wa muziki wa Injili. Na kimesajiliwa kwa jina la mkoa wa Geita, lakini chama hiki kinafanya kazi nchi nzima.
Oh.
Kwa hiyo kinaruhusiwa kufanya shughuli zake nchi nzima. Kwa hiyo popote ulipo, sisi tupo Chawamige. Ndio maana tuna wadau wetu wako Iringa,
Oh, na huko kuna wanachama?
Tuna wadau ya.
Okay.
Tuna wadau. Wengine wako Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo. Chama kiko vizuri pia.
Mimi nilianza kufikiria kwa sababu umesema ni waimbaji wa Injili mkoa wa Geita, nikajua sasa ni Geita peke yake. Kumbe hilo ni jina la usajili.
Jina la usajili. Kwa maana kwamba makao makuu ya chama yako ndani ya mkoa wa Geita.
Aha.
Lazima uwe na address ambayo inakutambulisha kwamba kitu hiki chimbuko lake ni wapi. Kwa makao makuu ni Geita.
Ndio. Kwa hiyo tayari mna kwa sababu umesema ni head office iko Geita, tayari mna ofisi ambayo kwa maana ya jengo au tu chama chenu kina ofisi ya kwenye begi. Kuna vyama vingine vinakuwaga na ofisi ya kwenye begi, inamaanisha kwamba makablasha, mafaili yanatunzwa kwenye begi, lakini wengine wakuta wanakuwa na ofisi yao tayari ambayo utakuta wana kabati na wanatunza mafaili yao vizuri mle. Nyinyi chama chenu kikoje? Ni ile ambao ofisi yake iko kwenye begi au tayari mna chama, mna ofisi?
Chama chetu
ndio
tayari kina ofisi.
Okay.
Hakiko kwenye hakiko kwenye
ndio.
Hakiko mfukoni. Kina ofisi tayari. Kwa hiyo ni chama ambacho tunapenda kufuata taratibu zote za kiuendeshaji wa ofisi.
Ndio.
Kwa hiyo ukija ofisini utatupata pale. Ofisi yetu iko mtaa wa Moringe, kata ya Buharahara, manispaa ya Geita.
Okay. Kwa hiyo tayari mna uongozi pia ama uko tu wewe kama mwenyekiti wa chini yako hapo kwa maana ya katibu na uongozi wote? Chama kina viongozi wengine tofauti wa ngazi ya kama ni mkoa maana yake wapo wa wilaya, wapo wa tarafa, sijui si uongozi tofauti tofauti.
Uongozi wa Chawamige upo na umejaa kabisa.
Ndio.
Mpaka umemwagikia. Umeenea kabisa mpaka umemwagikia, kwa maana kwamba viongozi wapo na wako active kabisa.
Okay.
Ninaye makamu wangu mwenyekiti. Makamu wangu mwenyekiti yupo anaitwa Kenneth Sindiro.
Okay.
Lakini yupo katibu mkuu ambaye ni Mheshimiwa Philip Harrison.
Nikajua ni Philip Mpango.
No.
Makamu wa rais.
No. Philip Harrison yupo.
Sawa.
Naye anapambana katika kuhakikisha kwamba mambo yanakaa vizuri kiutendaji.
Kwa hiyo mmejipanga kweli kweli.
Tumejipanga, lakini wapo idara ya habari.
Ndio.
Wapo manager muziki na masoko. Kwa kila mmoja ana play part yake.
Okay, sawa sawa. Basi nadhani umeelewa kwa sehemu, japo tutatenga muda sasa rasmi kuzungumzia Chawamige tu. Tutakuwa na maswali mengi, tutajua namna ya kujiunga, lakini hata sasa sio mpaka usubirie muda huo. Nadhani mwisho wa kipindi atakutajia namba ya simu ili kusudi kama wewe ni mwimbaji unataka kuelewa mambo kuhusiana na Chawamige, utampigia mwenyekiti, atakupa mwongozo na maelekezo. Mimi naomba mwenyekiti wa Chawamige, twende moja kwa moja kwenye mada ya leo. Nini faida ya uimbaji kimwili?
Faida ya uimbaji kimwili?
Ndio.
Kwanza unapoimba, faida ya kwanza, unajiweka vizuri kiafya. Kwa maana kwamba unapotoa sauti, yani ile punch, unapotoa sauti kwa nguvu, maana kuna nguvu inatumika pale.
Ndio.
Na wakati nguvu ile inatumika, kuna mbavu hizi zinatanuka. Zinatanuka na yani zinatanuka na kusinyaa.
Ndio.
Zinapotanuka na kusinyaa, maana yake ni kwamba zina